Vidonda vitano vya Bwana Yesu. Oh, haleluya. Ndugu zangu, napofikia kuzungumzia somo hili huwa linasababisha nifikirie mbali sana. Najaribu kufikiria mateso aliyopata Bwana wetu Yesu Kristo, hasa lile andiko linalosema kwa kupigwa kwake tukapata kupona. Kwa kupigwa kwake yeye Yesu tukapata kupona. Ukisikia vidonda vya Bwana Yesu, somo hili kidogo limefanana na lile la maneno saba ya msalabani. Vidonda vya Bwana Yesu ni vidonda ambavyo alivipata wakati wa mchakato wote wa mateso ya kuelekea kwenye kifo cha msalaba. Na kwa nini tunasema vitano? Vinasemekana vitano kwa sababu kilichoangaliwa si majeraha mangapi. Majeraha ni zaidi ya matano, kwa sababu ukichukulia tu kwamba ile taji ya miba iliyowekwa, miba ilikuwa mingi, ina maana kila mwiba ulitoa damu. Kwa hiyo majeraha huwezi kuhesabu. Lakini kuna misumari mikononi na miguuni, lakini kuna mijeledi ambayo mijeledi ilimchubua mbele na nyuma, yani tumboni, kifuani na mgongoni. Kwa hiyo vidonda sio vitano tu, lakini haya yamechukuliwa maeneo matano ambayo yalipata hivyo vidonda baada ya mateso yale. Haleluya. Tunaangalia katika Biblia zetu Injili ya Yohana sura 18 mstari wa 33. Biblia inasema, basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukiendelea mbele, majibu yake yalikuwa rahisi. Wewe wasema. Wewe kila alipomuuliza alimwambia wewe wasema. Eh bwana, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Ah, wewe wasema. Kwa ina maana mfalme wa Wayahudi sio mfalme wa kimwili, lakini mfalme wa kiroho. Haleluya. Andiko hili nimeanza nalo kwa sababu mapigo yote yalianza baada ya kuhukumiwa hapo Praetorio. Baada ya kutoka pale Praetorio ambayo ilikuwa kama ndio mahakama ya kumhukumu, basi kuanzia pale ndipo mapigo yote yalianza. Ndio maana nimeanza na andiko hili katika Yohana 18:33. Tukiangalia katika kitabu cha Isaya sura ya 53, Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Oh, nakumbuka habari ya kipindi kile cha Pasaka ambapo somo hili mara nyingi linatumika sana. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yaani adhabu ambayo ingetusababisha sisi tuwe na amani aliichukua yeye, na kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Ndugu zangu, vidonda tunavipata kwenye maeneo matano. Nitayataja hayo maeneo moja moja, alafu nitakupa maandiko, alafu nitatafsiri. Ndugu zangu, tutaanza kujifunza, lakini hatutatangulia kwamba donda lilotangulia hili likafuata hili. Hapana, tunachukua picha ya mtu aliyosimama, tunaanza kichwani, tunaanza kichwani huku tunateremka chini. Kidonda cha kwanza, alipovikwa taji ya miba kichwani, halafu ikakandamizwa, ikatobotoboa kichwa chake, apata maumivu hayo. Kwa hiyo vidonda vyote vilivyotokea kichwani, kwa kuwa ni eneo moja, tunataja ndicho kidonda cha kichwani. Hapo tumekifanya kwamba ndicho kidonda cha kwanza. Kidonda hiki kimeandikwa katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 2. Nao askari wakasokota taji ya miba wakamvika na vazi la zambarau. Walimvika taji ya miba wakamvika na vazi la zambarau. Kwa nini walimvika taji ya miba? Walimvika taji ya miba kumdhihaki, kwa sababu taji hizo ndizo walikuwa wanavaa wafalme, lakini walikuwa wanavaa taji zisizokuwa na miba, lakini yeye wakamwekea miba ili kumtesa, lakini wakamvika vazi la zambarau kwa kumdhihaki vile vile. Vazi la zambarau ni walivaa wafalme na ni watu wa hukumu, watu wanaoongoza watu, watu wanaohukumu watu. Na ndio maana mpaka sasa hivi majaji utakuta siku ya kuhukumu wanatoa sentence ya kuhukumu, wanavaa vazi la zambarau. Haya mambo mahakamani yalianza katika Biblia zamani. Kwa hiyo vazi la zambarau lilitabiri katika Agano la Kale, kwa sababu zambarau imefanana fanana na shaba, kama vile Bwana Yesu alivyoonekana ana miguu inayong'aa kama shaba, kwa sababu alikuwa ni mhukumu mwenye haki. Kwa hiyo wakamvika vazi la zambarau, na wafalme zamani walivaa vazi la zambarau. Tunakwenda kidonda kingine. Kidonda cha pili ambacho alikipata kwa kuwa alisimama hivi, mikono alinyosha, walimsambaza mikono yake, wakampigilia msumari hapa na hapa. Sehemu zote mbili ni maeneo yanayofanana. Kwa hiyo tunasema hicho ndicho kidonda cha pili ambacho kinapatikana katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 18. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye. Walimsulubisha kule Kalvari, lakini na wengine wawili ambao walikuwa ni majambazi walisulubishwa pamoja naye. Na hao ndio tumeona hapo nyuma tulipokuwa tunazungumza habari ya maneno saba ya msalabani, pale yule aliyesema Baba unikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako, alikuwa ni miongoni mwa majambazi. Kidonda cha tatu kinapatikana mgongoni. Kidonda cha mgongoni. Hii kidonda cha mgongoni tumetaja mgongo kwa sababu alipopigwa mijeledi, mjeledi ule ulikuwa ni kiboko kilichosokotwa ambacho huku nje Kina ncha nyingi za kama ndoano. Wakimpiga namna hii kinazunguka, alafu kinaingia, wakivuta zinabanduka nyama. Bwana atusaidie sana. Zilikuwa zinabanduka nyama mbele na nyuma. Mzungu anaita trunk, ni trunk hapa. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa inatoka mbele na nyuma, lakini tumeitenga kwa mgongoni. Lakini mahali hapo tutazidi kuelezea baadaye kilichotokea. Lakini kidonda mgongoni, Injili ya Mathayo sura 20 mstari wa 19, kisha wakampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha. Tuende katika kidonda cha nne. Tumesema wale kidonda mikononi, tumekuja kidonda cha tumboni na mgongoni, lakini hatimaye tumekuja kidonda cha mguuni. Yohana 19 mstari wa 18, wakamsulubisha pamoja na wengine huko nje. Kwa hiyo walimpigia misumari miguuni, ndio kidonda cha nne. Lakini kidonda cha tano ambacho ni cha mwisho ni kidonda ubavuni. Kidonda ubavuni tunapata katika Injili ya Yohana 19 mstari wa 34. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakamchoma mkuki ubavuni, ikatoka damu na maji. Ndugu zangu, hicho ndio kilikuwa kidonda cha mwisho alipojeruhiwa mara ya mwisho. Tena hicho kidonda anachoma tayari ameshatoka na uhai. Alikuja askari mwenye jeuri mmoja na mkuki wake. Je, huyu atakuwa bado yuko hai huyu? Lakini angalia mipango ya Mungu, alimchoma mkuki ule upande wa kushoto ubavuni hapa. Lakini hiyo ilikuwa inakumbusha kazi iliyofanyika wakati ule Adam na Hawa wameumbwa. Alipoumbwa Adam, kumbe Hawa alikuwa ndani yake. Hawa alikuwa ndani yake. Kwa sababu Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Akawaumba Adam na Hawa. Kwa hiyo maana Adam na Hawa waliumbwa siku hii moja. Najua watu wengi watashangaa kusikia hivyo, lakini huu ndio ukweli kwamba waliumbwa siku moja, lakini Hawa alikuwa ndani ya Adam. Kwa sababu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tena anasema akawaumba. Kwa ina maana aliwaumba same day. Alikuwa ndani. Adam alikuwa anatembea, lakini Hawa alikuwa tumboni mwake. Lakini ndugu zangu, nilipofundisha somo la hazina za gizani, bado giza ni la muhimu sana. Giza ni la muhimu. Mungu anapenda kutupa hazina za gizani mara nyingi. Tumeona pale msalabani jua lilitiwa giza, lakini alifika mahali ili apatikane Hawa ambaye ni mke wa Adam, ilibidi Adam atiwe giza, aingie gizani, maanake alipata usingizi, alipata usingizi mzito, akawa gizani, hana habari kinachoendelea. Lakini Mungu akafanya ile operation, akamtoa ubavu mmoja, akamchomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kumtoa alimlaza pale. Oh, ndio maana wanawake sisi wanaume tunawapenda sana. Ameamka tu, alivyomuona, alikuwa hajamuona hata siku moja. Alivyomuona hakumkunjia ngumi wala hakushtuka. Alivyomuona tu, huu ni mwili katika mwili wangu, ni nyama katika nyama zangu, tena mifupa katika mifupa yangu. Oh, haleluya. Wapendwa, tendo hilo ni tendo la kuzaa kanisa. Kanisa limetoka ubavuni pa Adamu. Hilo ni kanisa, kwa sababu mwanamke ndio mzazi wa kanisa, kwa sababu binadamu wote wanazaliwa na mwanamke, na hao ndio kanisa wapendwa. Akatoka pale ubavuni. Ndio maana hata ndoa inapofungwa, mtu na mke wake wakiwa wanafunga ndoa, hakuna mchungaji ambaye anaweza akamweka mwanamume hapa alafu mwanamke akakaa upande wa kulia. Hapana, lazima akae kushoto, na akiwa kushoto maanake anajaza mahali pale alipotoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hivyo ni vidonda vitano ambavyo nimekupa. Hebu nirudie kutafsiri habari zake kidogo. Tumesema kidonda cha mwisho ni cha ubavuni, lakini hebu tuvizungumzie tena kidonda cha kichwani. Hebu nizungumzie kidonda cha kichwani. Ndugu zangu, kichwani baada ya kuvikwa ile taji, damu na maji yalitoka kichwani kwa Bwana Yesu. Ni kutakasa fikra zetu. Bwana Yesu alitaka fikra zetu zitakaswe kwa damu na maji, kwa sababu Mungu anajua kabisa kwamba, na wewe unajua kwamba mtu yeyote anapofanya dhambi, kinachojaribiwa kwanza huwa ni fikra. Fikra ndizo zinazojaribiwa. Hakuna mtu anaenda kuvunja nyumba ya mtu kabla hajafikiria, nikifika pale nitapitia mlango huu, nikifika pale nitapitia hivi, nikifika hapa nitachimba hivi. Kwa hiyo ni fikra. Haya, hakuna mtu anaenda kufanya uovu kwa kutafuta kufanya uzinzi labda na mke wa mtu kabla hajapanga, hajafikiria, nikifika kwa mke wa fulani nitamwambia hili, akikataa nitamwambia hivi, akigeuza nitasema hivi. Kichwa ndicho kinachoanza. Kwa hiyo jaribio la kwanza, shetani anashambulia ufahamu. Ndio maana nitakapokuwa nafundisha siku nyingine habari ya mavazi ya makuhani, makuhani zamani walikuwa na mavazi yao ambayo yote yalitabiri habari za kuja kwa Bwana Yesu. Walivaa kitu fulani kichwani kinachoitwa bamba la dhahabu. Kilikuwa kinaitwa bamba la dhahabu. Wakivaa kichwani ni kitu chenye rangi ya dhahabu au rangi ya shaba Ambacho wakikiweka kichwani, kumbe kilikuwa kinatabiri habari za kuprotect, ya kuzuia, kuweka usalama wa fikra za mwanadamu, kwamba ipo haja ya fikra za mwanadamu kulindwa. Sasa wameweka rangi ya shaba au rangi ya dhahabu kwamba ni chuma, kwa hiyo chuma kitazuia mishale ya yule mwovu, lakini hiyo ilikuwa kwa nadharia wakati wa Agano la Kale. Lakini kumbe hiyo ilitabiri habari za hilo bamba la dhahabu ambalo ni Roho Mtakatifu. Ukishapata Roho Mtakatifu, akishakujilia kwako Roho Mtakatifu, hilo ni bamba la dhahabu ambalo ndio litatunza na kushika fikra zako, uweze kufikiria mambo maovu. Kwa hiyo lile bamba la dhahabu makuhani walivaa kutabiri atakuja Bwana Yesu ambaye atasema maneno haya: imenipasa mimi niondoke, nitawaletea msaidizi, huyo Roho wa kweli, ambaye atawajulisha mambo matatu: dhambi, haki na hukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati damu na maji vinatoka kichwani, ilikuwa ni kutakasa fikra zetu, kutakasa fikra ambazo mara nyingine tumefikiria mambo mabaya, hata kuwapiga wake zetu. Maana unampiga mke wako kwa kujifanya umekasirika, piga mke wako, unamtukana, yaani unamkosesha amani. Akili imekuwa ni shida. Utaangalia katika Kutoka, utapata bamba la dhahabu katika kitabu cha Kutoka sura 28 mstari wa 36 na kuendelea, utapata hiyo. Hebu tuje kwenye kidonda cha mkononi. Damu na maji vilitoka mikononi, ilikuwa ni kutakasa mikono iliyokuwa ikipigana hovyo, wizi, mauaji na mengine mengi mabaya yaliyofanywa na mikono ya asiyemjua Mungu. Wapendwa, kabla hatujamjua Mungu, kwa mikono yetu tulipiga wake zetu, kwa mikono yetu tuliiba, kwa mikono yetu tuliandika barua za kuharibu watu, za kuvuruga watu, kwa mkono wangu na mkono wako. Bwana anatakasa, kwa sababu yeye alipokuja ni kutakasa mikono yetu, na ndio maana damu na maji vikatoka. Kwa hiyo misumari ile ilikuwa ni kutakasa. Lakini kidonda cha mgongoni, damu na maji yalitoka mgongoni. Yalipotoka mgongoni, wapendwa, ni pamoja na tumboni, kwa sababu kilikuwa kinazungushwa, inategemea yale manani yalishika wapi. Kwa hiyo kina mama wanaobeba watoto migongoni, wapendwa, migongo ya watu wa Mungu imetakaswa. Mara nyingi kina mama wanapojifungua watoto wakiwabeba mgongoni, wanakumbana na mapepo ya degedege, wanakumbana na nguvu za giza zinawakuta, mara nyingine wamewabeba, lakini migongo iliyotakaswa, haleluya, migongo iliyotakaswa, mtoto anakuwa salama kwa damu ya Yesu. Lakini sio hivyo tu, mikwaruzo iliyotokea sehemu za maeneo ya tumbo, wapendwa, mikwaruzo hiyo haikutokea tumboni tu, hata sehemu za matiti. Matiti ya mama yametakaswa, mtoto akizaliwa anyonye kwa usalama, ni damu ya Yesu Kristo. Mtoto atunzwe miezi 9, 3 trimesters, akae tumboni miezi 9, lakini kwa usalama akilindwa na damu ya Yesu. Haleluya. Wapendwa, bado kidonda mguuni. Wapendwa, miguu yangu iliwahi kutembea kwa ajili ya kufanya haraka kwenda kupigana. Miguu yako iliwahi kutembea kufanya haraka kwenda kupigana. Miguu yako na yangu imekwenda ikatembea ikaenda nyumba za walevi, nyumba za malaya. Kubali ukatae, kama sio wewe ni ndugu yako. Tunatakaswa na damu ya Yesu. Miguu yetu itakaswe. Ni mizuri namna gani miguu yao wapelekao habari njema? Mizuri namna gani miguu yao wapelekao habari njema? Miguu inayopeleka habari njema ni mizuri, sio kwamba haina kizaka, sio kwamba imesuguliwa au imevaa kiatu cha 100,000. Ni kwa sababu inakwenda katika mpango wa Mungu. Haleluya. Kuanzia hapo miguu yetu inapaswa itembee katika mpango wa Mungu. Ukitembea kwa ajili ya kupeleka injili, habari njema kwa watu, miguu yako imekuwa mizuri. Ukitembea kwa ajili ya kwenda kuona wagonjwa na mayatima na walio kifungoni, miguu yako imekuwa mizuri. Oh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Warumi sura 10 mstari wa 15, ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema, wahubiriao habari njema. Wapendwa, katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake akamtoa mwanamke mzuri anayeitwa Eva au Hawa. Pendwa, somo letu ni fupi, linaishia hapa, na Mungu akubariki sana.